Kwa jina naitwa Lucas Juma Maulidi, nimetokea kata ya Kisanga, wilaya ya Sikonge hapa mkoani Tabora. Lakini vile vile tunaishukuru serikali ya Tanzania. Lakini wakulima wa Kisanga tuna msiba mkubwa, tumezulumiwa haki zetu toka mwaka jana, tuna mwaka mzima. Na tukiangalia mwaka huu hatuna hela, hatuna mazao, na mwaka jana tumezulumika hadi tunajiuliza tunaishi vipi. Tunaiomba serikali itusaidie ili iweze kutuokoa kwa haraka, maana tuna hali ngumu, tuna shida na familia zetu. Ukiangalia mwaka mvua ilikuwa kubwa, mazao yameathirika, hatuna kusema kwamba tutakamata wapi, tutashika wapi. Tunaiomba tu serikali ilifanyie wepesi iweze kutuokoa kwa kila namna.
Mimi naitwa Pius Martin Sengo, mkulima wa Kisanga chama za msingi, mkulima wa tumbaku mwaminifu. Tuna kilio sisi wakulima kwa kukosa pesa kwa msimu wa 2022 mpaka 23 na 23 na 4, na kwenyewe tumekosa pesa kwa mvua nyingi, mazao yetu yakaharibika. Tuna hali mbaya. Tunakuomba waziri, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mheshimiwa Waziri Mkuu na mama yetu Mheshimiwa Rais, tunakuomba utuone, utuwahishie msaada wa kutusaidia, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kuingia kwenye msimu wa masika tena. Hatuna mtaji, tuna hali mbaya, tuna watoto wanasoma, tuna familia, hamna chakula. Yaani kwa ujumla ni hali tunayo inashindikana hata kuielezea. Tunaomba msaada.
Kwa jina naitwa Kema Idebe Kuyonza, mkazi wa Tabora Sikonge. Naomba serikali itukumbuke jambo letu tulioteseka muda mrefu, mwaka mzima hatuna pesa yoyote.
Naitwa Bryson Nyamwenda Mgaiwa, ni makamu mwenyekiti wa chama cha msingi Kisanga AMCOS. Ndugu mwandishi wa habari, tuna janga kubwa tangu mwaka jana. Tulilima tukazalisha wastani wa kilo 710,000 na zaidi, lakini baada ya kuuza hatukubahatika kulipwa kutokana na ubadhirifu uliofanyika kwa viongozi wetu wa chama cha msingi waliokuwepo kwa wakati huo. Walijimilikisha pesa wakashindwa kutulipa. Hii ilitokana na wao wenyewe kuwa na ulo wa uchu wa kutaka utajiri wa haraka, lakini pia walikuwa wameshirikiana na viongozi wa serikali ambao ni maafisa ushirika. Tulijaribu kufuatilia katika ngazi mbalimbali. Tulianzia wilayani kwa mkuu wa wilaya, mrajisi wa vyama vya ushirika, lakini pia tukaenda mkoani. Nashukuru kwamba serikali iliweza kutusaidia kwa sababu iliwabana wale watu ambao walihujumu ile pesa, wakarudisha jumla ya milioni 105. Ni jambo la kushukuru sana. Ni kwenye uongozi wa mkuu wa mkoa Batilda Buriani, yule mama alitusaidia kwa hali ya juu sana. Lakini baada ya hapo tulisubiria kwamba labda hii pesa itakuja kuongezeka, na wakasema swala linashughulikiwa kwenye uongozi wa TAKUKURU. Bahati mbaya tu kwamba mpaka sasa hivi tunaona kimya. Kwa hiyo tunaomba kuikumbusha serikali irudi kutuangalia kwa jicho la pili. Wakulima tunahangaika sana, kama walivyotangulia kuongea wakulima wangu, hali ni mbaya mbaya mbaya. Ndugu mwandishi wa habari, yani nasema mpaka machozi yanataka kunitiririka, samahani. Inaumiza. Lakini hatujachoka kwa haya aliyo tuahidi mkurugenzi. Tunaamini kama atapata mtu wa kumshika mkono atakuwa ametusaidia kwa hali ya juu sana.
Kama ambavyo inaeleweka, hawa wakulima walipata dhahama kubwa sana katika msimu wa 22 23 ambapo fedha yao nyingi haikulipwa. Na nitumie fursa hii kushukuru sana uongozi wa serikali kwa maana ya mkuu wa mkoa kuanzia enzi za dada yetu Mheshimiwa Batilda Buriani, lakini pia kwa sasa mkuu wa mkoa wa sasa Mheshimiwa Chacha na viongozi wengine na taasisi mbalimbali ikiwa pamoja na TAKUKURU na wengine, kwa jinsi ambavyo wameshughulikia hili swala la kuhakikisha hawa wakulima wanapata haki yao. Na mimi nawapongeza sana kwa hizi hatua ambazo wamezifanya, na ninaamini Wanaendelea na utaratibu wa kuhakikisha kwamba hili swala linaisha ili hawa wakulima wapate haki yao. Sasa leo nimekutana na kundi la wakulima hao wakiwa wanalalamika kuhusiana na hiyo fedha yao, na mimi kama bodi ya tumbaku nimewahakikishia jinsi ambavyo serikali inaendelea kulifanyia kazi swala lao kuhakikisha kwamba haki inapatikana, hasa kupitia chombo chetu cha TAKUKURU kwa wilaya ya Sikonge, lakini pia TAKUKURU mkoa wa Tabora. Lakini kama bodi ya tumbaku nina wajibu wa kuhakikisha hawa wakulima wanaingia shambani, na hilo ndio nililolifanya. Nimetumia muda mrefu kuhakikisha kwamba nalifanyia kazi na natatua kwa ajili ya kuhakikisha hawa wakulima wanaingia shambani katika msimu unaokuja. Kwa jambo ambalo nataka kulitoa hapa kama taarifa na kwa wakulima wenyewe wa Kisanga waweze kuelewa ni kwamba tayari tumeongea na benki na benki itaweza kuwapa mkopo kwa ajili ya msimu ujao. Kwa wakulima wa Kisanga watapata mkopo kama wakulima wengine na wataweza kuingia shambani na watapata pembejeo zote. Kwa hiyo nitumie fursa hii niwatake na niwaombe wakulima wa Kisanga kuhakikisha kwamba wanajiandaa kwa ajili ya msimu huu wa kilimo ambao unakuja, kwa sababu watahudumiwa pembejeo na watapata mkopo wa benki kama ambavyo vyama vingine vimeweza kupata. Lakini jambo lingine, kumbuka hawa wakulima hawakupata fedha katika msimu wa juzi. Lakini pia msimu wa jana hawakuenda vizuri sana kutokana na hali ya uzalishaji haikwenda vizuri kwa nchi nzima. Kwa hiyo hawa wakulima sasa kwa maana hiyo ni kwamba hawa wakulima hawana fedha ya kutosha ya kufanya shughuli zao. Yaani wana changamoto ya fedha kwa sababu hawakuweza kulipwa katika msimu wa juzi kutokana na changamoto zile ambazo zilijitokeza. Kwa nilichokifanya kama bodi ya tumbaku ni kuwakutanisha na kampuni ambayo itanunua tumbaku kwenye chama chao, kuona namna ambavyo wanaweza kukaa na hawa wakulima na kuwasaidia fedha kidogo ili waweze kujikimu na kuwafanya waweze sasa kushiriki kwenye kilimo vizuri. Lakini jambo lingine ambalo tutaifanya, tutaongea na benki ambayo inatoa mkopo kwenye chama hiki ili na yenyewe ione ambavyo inaweza kachangia kuwasaidia wakulima waweze kupata kipato fulani cha kuwawezesha kuhudumia mashamba yao na kufika kwenye msimu ambao unatarajiwa kuingiwa mwakani mwezi wa 4 mwishoni. Kwa katika hilo naamini benki pamoja na kampuni ambayo inanunua tumbaku kwenye chama hiki wamesikiliza ushauri ambao tumetoa sisi kama bodi ya tumbaku na tutaweza kukaa na hawa wakulima. Na niwasisitize hili jambo ni la msingi sana, kwa sababu hawa wakulima wakipata fedha maana yake watatumia muda mwingi kusimamia uzalishaji wa zao la tumbaku kwenye mashamba yao. Na wakifanya hivyo maana yake kampuni inaenda kupata tumbaku, inaenda kufanya biashara. Lakini pia benki inaenda kurejesha mkopo wake vizuri. Lakini nje ya hilo maana yake pengine tunaweza kuwa tunasababisha hawa wakulima sasa kuanza kutafuta fedha ya kujikimu kwa namna nyingine, pengine kwa kuuza vishada, kuuza hii tumbaku, na hii itapelekea sasa kampuni ishindwe kupata tumbaku, lakini benki ishindwe kurejesha deni lake. Kwa hiyo naomba sana kwa hili ambalo tumelifanya, nashukuru kikao kilikuwa kirefu lakini chenye matunda makubwa sana. Na nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Sikonge pia ameshiriki kwenye hiki kikao kwa njia ya simu, japo hayupo hapa Tabora, na ameweza na yeye kutupa maoni yake na ushauri wake ambao umesaidia sana katika kuliweka hili kama ambavyo tumelimalizia siku ya leo.